Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tunahakikisha unapata habari hizi popote pale ulipo, na ndio maana Hatua TV, we are with you everywhere. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na watu kibao ambao tupo nao katika ulimwengu wa burudani. Breaking news ni juu ya ukaribu na kile kinachoendelea kati ya mkongwe na king wa Bongo Flava kwa sasa Ali Salehe Kiba na malkia wa zamani, malkia mwenye sauti yake, mwenye kipaji cha kutosha japo anasemwa kwa kiburi ndo kasoro kubwa sana, anaitwa Ruby. Of course Ruby kipaji chake si cha kitoto, ni miongoni mwa watu ambao wanajulikana kwa kuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa watu ambao tunaweza kujivunia Bongo ni mwanadada Ruby kutokana na kipaji alichonacho. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya ukaribu kati ya Alikiba na Ruby. Si mara ya kwanza kuona Alikiba akifanya vitu tofauti tofauti kwa mwanadada Ruby, hususan kusupport, kuwa naye karibu. Sasa imekuwa imezua maswali mengi sana, na tunajua miongoni mwa watu ambao ni vigumu kukuweka status ama kukushare basi ni Alikiba. Lakini je, kuna nini kati yake yeye na Ruby? Kuna kitu gani kinaendelea kati ya yeye na Ruby? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, kipindi ambacho Ruby ameachia wimbo na jamaa anaitwa Platform. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao walimwandikia maneno mazuri sana na kumpongeza, lakini pia alishare kazi zake. Watu wakasema, oh, hawa ni wasanii wanafanya kazi pamoja, ni marafiki. Yes, tukakaa hivyo na tukaishi nayo hiyo, wote tukakubaliana na hiyo. Lakini sasa Ruby kaachia ngoma nyingine inaitwa Sesa. Yes, ambayo of course ni bonge moja la ngoma, maadhi fulani kama charanga si charanga, ngoma moja kali sana, na kwa uwezo wa Ruby kaifanya vizuri mno. Sasa guess what? Ali Salehe Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameshare hiyo ngoma, na si mara moja, ameshare, amemtagi kabisa Ruby na kuandika Sesa by Ruby, akasema kali sana hii, ebu enjoy. Yes, bonge moja la share ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi hawakuitarajia kwa Ali Salehe Kiba. Sasa ngoja nikupe kidogo siri iliyopo kati ya Alikiba na mwanadada Ruby Africa. Yes, Ali Salehe Kiba na mwanadada Ruby. Kiuhalisia Ruby ni miongoni mwa watu ambao wameanza muda mrefu sana kupambana na tasnia hii ya Bongo Flava, na ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine juhudi zao zinajulikana kabisa. So miongoni mwa vitu ambavyo Ruby anajivunia ni kuwepo katika ukuaji wa sehemu hii ya sanaa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanachangia sana uwepo wa ukuaji wa muziki wa kibongo Flava kwa watoto wa kike. Sasa pindi ilipotoka Sesa tayari alishaishare na kusema ipo YouTube na ndiko ambako inapatikana. Sasa miongoni mwa watu ambao wanamkubali Alikiba ni Ruby, kwamba anasema anachokipenda kwa Alikiba haendeshwi na mtu yeyote yule, na ndo kitu ambacho Ruby ye mwenyewe amekifanya. So miongoni mwa vitu ambavyo vimewafurahisha wengi sana ni kuona Ruby amekuwa shared na Ali Salehe Kiba, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si rahisi. Sasa kilichofuatia kwa upande wa Ruby mara baada ya kuona post ya Alikiba, anasema King said, anasema mfalme ameshasema, mimi ni nani nipinge? Akaweka alama love na akaweka kitufe cha kushukuru. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine Ni hali ambayo si ya kawaida kwa mtu kama Alikiba kushare kazi yako. Lakini kuna story ambayo ilikuwa inamhusisha Ruby pamoja na Alikiba kwamba kuna dalili, kuna uwezekano Ruby akawa signed Konde Music. I mean, kumradhi, akawa signed Kings Music, akawa moja kati ya wasanii ambao Alikiba angetamani kufanya nao kazi. Je, unahisi ni kweli Ruby anaweza kawa under someone? Majibu ni haya. Moja kati ya interview ambayo Ruby alishawahi kuifanya juu ya Alikiba, alisema kitu anachokipenda kwa Alikiba, anamuita kitu anachokipenda kwa kaka Alikiba ni kwamba ukikosea ni mtu ambaye anakuchana hapo hapo, lakini pia ukimsema kwa ubaya hana muda wa kukujibu, tofauti na sisi wengine. Yes, hii ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye anasema anavipenda kutoka kwa Alikiba. Lakini tukizungumzia ama tukisalia hapo hapo, kitu kingine ambacho tunakuja kukigundua kwa Ruby ni kwamba wapo kwenye competition kubwa zaidi na aliyekuwa mume wake. Yes, tunajua kabisa Ruby alikuwa na mahusiano yet say, na tuseme alikuwa anaishi naye kabisa na Platform ambaye ni baba watoto wake, ambaye amefanikiwa kupata naye mtoto mmoja, I mean Kusa, lakini mambo hayakuwa sawa. Kusa saizi yuko na Aunty Ezekiel na anafanya vizuri zaidi katika muziki wake. Vivyo hivyo Ruby tangu ameachana na Kusa, wengi walisema hayuko sawa, akili haiko fresh, of course amekuwa stressed na mambo kama hayo, kwa sababu ni miongoni mwa mabinti ambao walijitoa sana kwa Kusa. Yes, kipindi hicho alikuwa anafanya show akiwa mjamzito kabisa, ili mradi mambo yaende kati yake yeye na Kusa. Watu wengi walishuhudia, lakini mapenzi bwana hayana mshauri na wala huwezi kujaji kwa sababu hujui kilichokuweko ndani. Mwisho wa siku hawakuwa pamoja tena. Sasa imekuwa kama desturi, Kusa anapoachia ngoma Ruby naye anaachia na mambo yanaenda. Kwa mfano Kusa alivyoachia I Miss You, Ruby naye akaachia Jela, lakini pia akaachia ngoma kama mbili hapa, yupo na Platform. So ilikuwa kama ni upepo ambao watu wanapita nao. Lakini juzi kati hapa Kusa naye kaachia wimbo ambao anasema I don't care. Vivyo hivyo bwanadada Ruby naye kaachia Sesa. Kwa sisi wadau wa burudani tunachofurahia ni kwamba ingawa competition ni kubwa, lakini wote wanaachia ngoma kali. So hii ni njema katika kiwanda cha burudani. Sisi bado tunachohitaji ni kazi nzuri kama hivyo wanavyoendelea kupiga. Sisi we always listening the good music. So habari za nini kinaendelea, nini na wapi kuna nini, hizo ni zao wao. Sisi tunachotarajia na tunachofurahia kuona ni mziki mzuri. So congratulations to Ruby. Asante Ali Salehe Kiba kwa kuonyesha pia upendo, lakini pia hongera kwa Kusa ambaye umeshajidhatiti kupambana na mama watoto katika tasnia ya muziki. We nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe pamoja na turn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.